Na mmekuja hapa na tujue kabisa kwamba lini hasa watu wanatakiwa kuanza kujiandikisha, watu wanatakiwa kuanza kuja saa ngapi na wapi?
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Usema ukweli, kwanza hiyo ulioniambia kwamba wamekuulizia mpaka wamekufuata nyumbani, tulifanya interview ya dakika kama 20 tu, hiyo inanipa faraja kwamba wanakubali tunachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi kwamba wanabidi waje kesho asubuhi kuanzia, lakini anaweza hata kaja. Kuna mtu alikujaga saa 11, saa 11, saa 10 akaja akawa mshindi kweli kweli.
Wengine wanalala pale. We, okay.
Jumanne kama mnamfahamu, ndani yeye alikesha pale, tulikuwa tunafanyia bilikana. Kwa hiyo ukiwahi ni vizuri zaidi, na kama unajua unataka kufanya nini. So kesho pale ni Kidiama Beach Resort pale, tuko pale kesho na kesho kutwa.
Kidiama Beach. Yeah.
Tuko tu siku hizi mbili. Kwa hiyo wewe ukija Jumatatu hautotukuta. Ushauri ni kwamba mimi najua watu wa huko ni watu nadhifu sana, wawe nadhifu, wasisahau kwamba hichi ni kipindi cha television, kwa hiyo kuna makamera kama yote, na unaweza usifanye vizuri labda kuimba, lakini ukaonekana kitu fulani. Kwa hiyo wasisahau hapa ni kamera na tuko digital world sasa hivi, kwa hiyo popote pale unajua tena pamba nini, lazima watokee nadhifu.
Yeah.
Kama inabidi wazime azima, oga, chana nywele, kaa
Ili uwe smart.
Uje umeng'aa.
kisanii, sijui unanielewa? Yani ukitokea huko smart, sisi wenyewe tunataka kukusikiliza. Ukitokea huko hovyo hovyo hata hujaimba tunachoka.
Ambacho unakitegemea kutoka kwa wasanii hapa mkoani Kigoma.
Asante. Vipaji, kwa sababu ukiangalia historia ya soko letu la mziki, hata sasa hivi hapa tulipo, asilimia kubwa ya wasanii ambao ni wakubwa kwenye soko letu wanatoka Kigoma.
Yeah.
Na machawa
Acha wakuu wanatoka Kigoma.
Usinigombanishe na Baba Levo.
Asante, asante, asante.
Ugomvi sitaki mada. Baba Levo saizi sio chawa. Saizi Baba Levo anasema yeye ni tajiri na ni msemaji.
Msemaji.
Msemaji kwenye uchawa shatoka eh?
Basi sawa.
Okay.
Samahani. Tuendelee master.
Ila kwangu bado chawa.
Sema hutaki ugomvi.
Yaani yeye asilete. Ile mimi naweza kusema nikaimaliza.
Kwa ufupi ni hicho tu kwamba nategemea kwamba tutapata vipaji vikubwa sana.
Okay.
Tulipitaga mara moja
Zamani kidogo ya.
na tulipata kipaji huku, hata hakushinda, lakini ni
Alikuwa namba 2.
Okay.
star huyo na ni tajiri. Kwanza saizi yuko wapi, nchi gani? Na mke wake yuko Sweden.
Sweden.
Peter Msechu.
Ah, Peter Msechu, okay.
Ameamua kwenda kule kwa for holiday na
Okay.
Anaenda kula, anakula bata.
mume wake kashajenga nyumba ya kifahari. Kwa hiyo huku tayari tulipata mtu, wewe fikiria kushinda kushinda, lakini ni star.
Yeah.
Huyo ni platform kubwa.
Yaani ni mtu ambaye ana mafanikio.
Yeah, of course.
Umeelewa? So I'm expecting kwamba tutapata vipaji vikali sana sana.
Okay.
Sijaelewa.
Swali gani?
Swali la kwamba ana expect nini kwa kuja Kigoma, kwa sababu watu wengi wanatamani sana kumsikia na imekuwa hata yani nitakuwa sijatendea haki sana kama sio siri.
Mara yake ya kwanza kuja huku ujue.
Yeah, of course. Asante. Atuambie mategemeo yake makubwa hapa.
Hajawahi kuja huku?
Hajawahi.
Ah, ndo mara ya kwanza.
Mimi ndio msemaji wake mkuu.
Exclusive hiyo. Ah!
Mwenezi.
Salama, karibu.
Asante. Mimi kusema za ukweli sipendagi kuweka matarajio, kwa sababu matarajio mwisho wa siku yanaweza kukudisappoint.
Wow.
Kwa hiyo mimi mlango wangu uko wazi kwa chochote ambacho kitatokea nitakikaribisha ndani.
Okay.
Tumeshaenda kwenye sehemu ambazo tulikuwa tunategemea tutapata vipaji sana mwaka huu, lakini matokeo yake yakawa disappointment.
Tofauti. Okay.
So mimi sitaki kuwa hivyo. Historia inaonyesha kwamba huku kuna wasanii wengi wazuri wametoka, lakini huwezi kujua, labda ndo ilikuwa wimbi la kwanza na ndo la mwisho. So chochote ambacho kitatokea, tukipata wazuri heri, tusipopata pia mwakani hatuji.
Ah, serious?
Yeah.
Madam Rita ni sawa, ni kweli?
Mimi ni msemaji wa Rita.
Kila mtu ana msemaji wake.
Kila mtu.
Yeah. Mimi kama chawa wake nitaanza.
Karibu chawa.
I'm kidding.
Ingia chawa.
Acha anze chawa.
Semaji wake huyo.
Chawa ongea.
Sawa, maliza basi.
Shashiba miwa.
Tumefurahi kuwa hapa baada ya muda mrefu, yeah.
Nimeweka miwa.
Na yetu matumaini kama ambavyo tutafanya Mbeya, aizungumzia Bongo Star Search hapa, mimi kama chawa. Mbeya hatutaenda tena muda mrefu kwa sababu tunavumbika vipaji.
Hey, jamani.
Okay.
Kigoma palivumbikwa muda mrefu, kwa hiyo yetu matumaini sasa tumekuja kula matunda ya yale mavumbiko ambayo tulikuwa tumeyafanya, na wasituangushe.